Ahlan wasahlan mpenzi mtazamaji, na ukaribisha ndani ya kipindi cha Deka Deka Viwanjani, kipindi ambacho kujia kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kuanzia ile mida ya saa 11 hadi saa 12 na marudi yake huwa saa 4:30 hadi saa 5:30 usiku. Ikiwa umekosa makala lolote hiyo saa 11, mtazamaji unakuwa na nafasi ya kuyatazama hiyo saa 5, saa 4:30 hadi saa 5. Kwa hivyo mtazamaji, leo nimeweza kuandalia makala mengi sana. Kwanza tukiangazia yale ya michezo, ligi ya mabingwa, na tukiangazia mechi za kinadada ambazo zinatarajia kuanza weekend hii, tukiangazia wachezaji wa chini ya umri wa miaka 17 ambao wameenda huko Rwanda kucheza ile michuano ya CECAFA, wachezaji walio chini ya umri 17. Na pia ukiangazia ni kwamba wiki iliyopita wale vijana wa umri wa miaka 20 pia walikuwa huko Tanzania na wao wakiwakilisha nchi ya Kenya ambapo walimaliza nafasi ya 4. Kwa hivyo ni yale ambayo mtazamaji nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kwa hivyo mtazamaji, leo niko na mdadisi ambayo tulikuwa tukiangazia na yeye moja hizi mechi zote vile zitakuwa, na tulikuwa tukiangazia mambo mengi, lakini unaweza endelea kuwasiliana nami wale mtandao wa kijamii Facebook, tafuta Nahodha Dan Kaunda au Riverside TV KE. Twitter ni @TV Riverside ama Twitter yangu ni @DanKaunda, ili tuweze kuwasiliana, tuweze kuzungumza moja kwa moja, ili tuweze kujua yale ambayo yanaendelea. Kwa hivyo mtazamaji, moja kwa moja tutaanza kuangazia ile ligi ya kinadada ambayo ilikuwa inatarajia kuanza siku ya Jumamosi, lakini kwa sasa ni kwamba hiyo mechi zimeweza kusongeshwa mbele na zitakuwa zikianza siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 13. Na katika mashindano ya kinadada tuna zone A na zone B. Ni kwamba hiyo zone A itakuwa ikianza Jumapili na pia zone B itakuwa ikianza hiyo siku ya Jumapili. Hii ligi ya kinadada imesongeshwa kwa sababu kwamba wale wanaosimamia haya mashindano ya kinadada kwa ligi wamesema kuna mambo ambayo bado hawajaweza kumalizia, haswa kupima wachezaji, ile mambo ya corona. Unajua siku hizi sheria lazima wachezaji wote wapimwe, wale viongozi wa vilabu wapimwe ile corona kabla ya ligi kuanza, michezo yote kuanza. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinafanyika ulimwenguni kote kwa michezo yote. Kwa hivyo ni baadhi ya yale ambayo tukiangazia, na pia tuangazia hiyo timu ya vijana wa under 17. Kwa hivyo niko na mdadisi wangu moja kwa moja, nataka tuanze kuzungumzia hiyo timu ya under 17. Yeye anatarajia kipi hiyo timu italeta baada ya ile vijana wa umri wa miaka 20 kumaliza nafasi ya 4 kwa ile mashindano ambayo ilifanyika huko Tanzania. Je, vijana wa umri wa miaka 17 Rwanda watafanya nini? Karibu kwa studio Dan.
Asante sana, nashukuru sana kwa kunialika katika kipindi cha Deka Deka Viwanjani.
Kwa hivyo
Yeah.
Kwanza tukianza kuzungumzia vijana wa umri wa miaka 17 kwa sasa wameelekea Rwanda kwa ile michezo ya CECAFA, na ukiangalia wa umri wa miaka 20 wao walifanya vizuri huko Tanzania wakamaliza nafasi ya 4. Kwa vijana unaona ni kipi ambacho watafanya wakiongozwa na ile Oliver Beach ambao ni kocha wao?
Kwanza nashukuru serikali ya Kenya, manake Nick Mwendwa ameonyesha ile nia ya kusaidia vijana ambao wanakuza talanta zao. Hawa vijana ili kukusanywa na kutengeneza hii timu ya vijana wasiozidi umri wa miaka 17 waliweza kutembelea vituo kadhaa kadhaa vya kuchezea mpira, wakaweza kuangalia vijana ambao walikuwa wanafikiria wana ule uwezo wa kuwakilisha timu ya taifa isiyozidi umri wa miaka 17. Na mi nikiangalia kulingana na mimi, natumai wale vijana watawakilisha nchi ya Kenya vizuri. Maanake ukiangalia lile kundi ambao wameweza kupangwa, wameweza kuwekwa pamoja na timu ya Uganda ambao siku zote sisi ni mahasidi.
Si wapinzani.
Lazima kuna uhasidi pale baina ya vijana wa Kenya ama timu ya Kenya na Uganda, na timu ya tatu ni timu ya Ethiopia.
Kenya na Warwa.
Na natumai wataleta matokeo ambayo yataridhisha mashabiki wa Kenya.
Ukiangalia Oliver Beach, kwa nini akapewa timu ndogo na kwa nini angepewa kama timu ya taifa? Sababu ni kocha ambaye ako na ujuzi, unaona anaonyesha ule uwezo.
Maybe ni ile nafasi, unajua ukitaka kuonyesha weledi wako lazima uanze pale chini. Tukimwaminia na ile kikosi, na unajua hakuna jambo ngumu kama kudhibiti wale vijana ambao bado talanta, uko na kipaji lakini hakijaiva.
Ipi ndio inamea.
So lazima utafute yule kocha ambaye atajua jinsi ya kukitunza kile kipaji cha ule mchezaji mdogo hadi wakati kitakachoiva. Alafu sasa unajua sasa mchezaji sasa ukimtunza na ukimweza Kumnoa vizuri, yale makali yake itaonekana na huenda yakatufaidi miaka ijayo.
Ukiangalia kwa hii vijana walipokuwa wakichaguliwa, kuna wengi waliteta kwamba kuna baadhi ya vijana walikuwa na uwezo wa kupewa nafasi. Na Kenya kumekuwa na hiyo issue kwamba timu zingine lazima mchezaji labda anatoka kwa familia ambayo imejiweza ndiye aweze kupewa nafasi. Unaona ile swala litaathiri soka ya Kenya, sababu hilo swala wengi waliweza kulizungumzia na wengi walisema, walithibitisha kwamba lilikuwa linafanyika.
Ndio inaweza athiri, manake unajua sana sana wakati wanaenda kukagua vile vipaji sana sana wanatembelea tu humu kwenye hizi sekta za Nairobi, yani miji mikuu, lakini hawaingii kule mashinani ambapo wengi wanahisi kuna talanta.
Mombasa wakienda ni Eldoret. Kuna kabisa. Sababu ukiona walitembelea Mombasa, Nairobi, ni kama wanaona hii miji mikubwa ndio soka inamea, lakini ukiangalia vijijini kuna talanta mingi sana.
Ndio.
Ukiangalia kama kuna wachezaji ambao wametoka mahali hatukuwa tunatarajia, tukizungumza kama mchezaji Francis Kahata, ni mchezaji ambaye ametoka tuseme kitongoji sana huko Charuiru.
Yeah.
Je, unaona kwamba kwa nini wasige mfano kama Kahata ndio waingie ndani, lakini sasa wanazunguka kwa hizi town town, Mombasa, Nairobi, Kisumu?
Wakati mwingine nafikiria kuhusu pia fedha, labda hawana fedha za kutosha
Serikali kuna fedha bwana.
za kuwagharamia kuingia mpaka kule mashinani. So wanaona jinsi ambavyo ya kuchukua hawa ambao yani itakuwa ni rahisi sana kupenya penya kule mijini, wanawachukua wale ambao wanaridhisha na wakati wanafanya scouting yao.
Lakini tuna wale wachezaji ambao wamestaafu na wako pale vijijini, kwa nini wao wasitumiwe?
Inategemea manake unajua kila mtu haswa baada ukistaafu, kila mtu anajihusisha na majukumu kadha wa kadha. Kuna wale ambao huingia katika ukufunzi, wengine wanajishughulisha na kuanza vituo vya kunoa michezo hapa nchini.
Vya michezo kabisa
So ni wakae tu chini kama wadau wa soka waweze kuzungumza mawili matatu, waangalie jinsi ambavyo wataweza kukuza vipaji hapa nchini.
kabisa.
Yeah.
Sasa tumeangazia au vijana, tuangazie weekend ligi kuu ya Kenya, kwa sababu iko mbali, lakini itabidi tuiguzaguzie kwa sababu kuna mechi ambazo zinachezwa leo na Ijumaa. Sasa hivi kwa ligi ya Kenya unaiona vipi? Kwa sababu sasa unaona FC bado wanaendelea kuongoza hiyo ligi.
Kwa sasa ligi bado ni mbichi, manake weekend iliyopita waliweza kucheza game, kama sikosei ndo walikuwa wanacheza game za pili.
Game ya za pili,
Hii ilikuwa round ya pili, na hadi sasa timu za KCB na AFC wameanza kuandikisha matokeo ya kuridhisha hadi kwa sasa, hata ingawa ni mapema sana kuanza kutabiri, manake ukiangalia viongozi ama wale mabingwa watetezi Gor Mahia hawajaanza mechi zao, manake walikuwa wanashiriki mechi za kufuzu katika CAF Champions League.
Matokeo mema bado wanaanza,
Naam. Kwa hivyo saa hii kuongea mambo ya ligi itakuwa mapema sana, lakini najua timu zimejitayarisha vilivyo, licha ya kuwa hili janga la corona liko kila mahali, limeathiri,
limeathiri kweli, hata kifedha limeanza kuathiri.
ndio lazima liweze kuguza mpaka mifuko.
Sasa tuingie Gor. Kwa sasa wameingia kwa baada ya kushinda hii timu ya APR Meper ya Rwanda, wameweza kupata nafasi nyingine kuingia kwa awamu nyingine ambayo tukutana ile timu ya Algeria. Na hii timu ukiangalia hawajaweza sana kung'ara kwa zile timu za Algeria, na mechi zao ziko kati ya tarehe 22 hapo na 24. Kwanza tukuzungumzie, unaona Gor Mahia chini ya uongozi wake Juma Omollo Panzo, kuna mabadiliko ambayo yamefanyika kwa hiyo timu kwa sasa?
Sidhani manake hii ni Gor, wana uzoefu wakicheza hapa katika ligi kuu nchini Kenya, lakini wakienda nje wanapata sasa kule kuna wengine ambao wana ubabe, haswa timu ambazo zinatoka kaskazini mwa Afrika huwa zinang'aa sana.
Kabisa. Wanasuasua sana kualiko
Ikija ni masora ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
sababu ukiangalia taji bado liko huko tu Egypt.
Ndio. Kwa hivyo sasa ukiangalia haswa hii mechi ya juzi walipokuwa wanacheza na APR ya Rwanda, walihitaji
Kushinda mabao 3.
Wale wa tuwaite super sub, wale vijana ambao waliweza kuingia dakika za mwisho mwisho, hao ndio waliweza kubadilisha game, manake walikuwa watoke. Hata mimi sikuwa naona wataweza yani kubadua ile scoreboard yao.
Kama wanaweza pita.
Wakati APR iliweza kusawazisha dakika za mwisho mwisho, nilikuwa nimeona game tayari imeisha, lakini kimiujiza tu Mazigaombwe nikaona wamepiga la pili na dakika za mwisho mwisho wakaweza kupachika la tatu na kufufua matumaini yao ya kuingia kwenye raundi inayokuja.
Kwa hivyo tuseme kwamba huyu kocha Juma Omollo Panzo ni kama anaelewa hizi mechi za kimataifa sana kuliko makocha ameongoza Gor, ama ni vile amepewa tu kushikilia sana, anataka kuprofia Gor na Kenya kwamba yako na uwezo hata kuchukua timu ya taifa.
Kwanza sisi kama Wakenya hatuna ule uzoefu haswa timu za Gor Mahia na AFC. Sijui ni kwa nini huwa hawaamini sana makocha ambao wameweza kukuzwa humu nchini.
Makocha wa humu nchini
Huwa wanaendea sana makocha kutoka kule ughaibuni. Lakini kwa sasa ukiangalia pia misimu kadhaa iliyopita, Gor Mahia wamekuwa wakifanya vizuri katika kufuzu, lakini wanapoingia kwenye michuano ya makundi, hapo ndio huwa wanalemewa kabisa.
hapo sasa wana.
Ndio.
Tumalizie hiyo Gor, umesema kuhusu wazungu. Wewe najua ni mdadisi wa michezo, unaelewa mambo vile yanafanyika, unaelewa contract za timu vile zinaenda. AFC Leopards kuondoka kwa huyu kocha Thomas Tuchel, ilikuwa ni game inachezwa na wakubwa wa FC ama hii mambo yanazungumza? Sababu huwezi acha kazi leo na jioni una mkataba na timu ingine. Kwa unaona ni kipi kilifanyika na wewe, sababu unaelewa mambo ya mikataba vile inafanyika kwa vilabu.
Inaweza kuwa maybe yeye alikuwa amekaa chini akaona hana future kwa ile club.
Kwa hiyo timu.
Na pia unajua sasa wengi wao haswa, nimekuambia saa hii tunapitia wakati mgumu wa corona. Maybe aliangalia akaona pale mfuko hakuna kitu.
Hakuna. Sababu hata wachezaji wenyewe wa ligi hawalipwi.
Na siku hizi kandanda unaangalia pia kifedha nakaa aje.
Ni pesa. Kabisa.
Maybe aliona amekaa miezi kadhaa, hatuwezi jua amekaa
Sababu hajamaliza hata mwezi.
lakini sasa maybe kukakuwa maybe na malumbano pale kati ya yeye na ile bodi ya AFC, akaamua kuondoka.
FC
Lakini kama hata hakuwa amemaliza mwezi mmoja, lakini kutoka tu hivi ashapata mkataba mwingine, inamaanisha hata kabla aingie kule katika klabu cha AFC, maybe alikuwa amepata offer kwingine, lakini akaona acha kwanza nishikilie hapa kidogo, kule kukiivana nitatoka tu.
aliona moto hapo. Alikuwa na mpango. Ndio sababu apitia hapo.
Na huwa siridhishwi sana na jinsi ambavyo huwa tunachukulia masuala ya soka hapa ikilinganishwa na ughaibuni.
Kabisa.
Manake hapa wanaichukua ni kama kimchezo mchezo tu, ni rahisi. Unaweza kuja leo, kesho hauyuko.
Ende.
Lakini kule ughaibuni mambo ni tofauti sana, haswa ikija ni mambo na mikataba. Ndio.
Ukiangalia swali ambalo wengi walikuwa kujiuliza kuhusu hawa makocha wazungu, utoke Europe mahali kuna vilabu vingi utalipwa vizuri, ukuje Afrika, kwanza Afrika Mashariki ambapo soka hata ipo kabisa, baada ya kwenda hata kusini mwa Afrika ama kaskazini mwa Afrika mahali tunajua soka imeimarika. So unaona hawa kocha wanakuja hapa Kenya internship, ama hawa watu wanakuja kukulia pesa, ama ni vile wale ni wale makocha ambao maskini mwafinyo huko wanakuja kujisaidia huku.
Sana sana tu inakuanga kupanua ile CV yao. Unaweza pata maybe kupata kazi kule kwao ni vigumu sana.
Ni vigumu.
Anaona njia rahisi sana ya kupata kazi ni maybe hizi side za Afrika Mashariki. Ukiangalia wengi wao wakati wanapoingia hapa, tuseme kama kwa mfano hapa nchini, wakisaidia timu ikinawiri huwa hawakai, wanajitoa, wanatafuta kazi kwingine.
Wanaondoka.
So inakuwa ni kama stepping stone ya kupata kazi kwingine.
Tumalizie awamu, tumzungumzie mchezaji anayejulikana kama Francis Kahata ambaye alitoka timu ya Gor Mahia akaenda Simba. Baada ya kwenda Simba alikuwa ameng'ara sana akiwa Thika United, ameng'ara sana akiwa Gor Mahia. Sasa hii Simba wanataka kumrudisha Gor Mahia on loan. We shida gani umeona Kahata ako nayo wakati aliingia huko, ama ni kwa nini kwa nini Simba wanataka kumwachilia kama mchezaji ameisha, ama ni vile afiki ile kiwango ya Simba?
Kivyangu Francis Kahata hajaisha. Ni mchezaji mwenye ubunifu haswa wakati anapocheza pale katika kiungo cha katikati. Ni mchezaji mwenye haiba ama ile experience, manake amecheza mpaka nje ya nchi.
Haiba ya juu sana.
Kahata amejulikana sana manake amesomea pale katika Mang'u High School na amesaidia sana timu ya Gor Mahia na amekuwa kiungo wa kutegemewa sana na ile timu ya Gor Mahia hasa upande wa ubunifu. Na kuingia kwake kule Simba alinawiri mechi za mwanzo mwanzo, lakini wakati baadaye maisha ikageuka.
Lakini baadaye
Saa hii labda unajua sasa maybe hakuwa anapatiwa ya ile playing time mingi kama alivyokuwa amezoea akiwa na Gor Mahia.
kabisa kwa Gor
Na unajua kila mchezaji wakati hauchezi upati wakati mwingi ile miguu yako haitazoea sana.
unaganda,
Wakati unapatiwa hiyo fursa, ile fomu yako itakuwa imerudi chini.
utashine kabisa.
Ndio.
Kwa hivyo ndio masaibu ambayo yanakutana Francis Kahata.
Ndio.
Kwa hivyo mtazamaji, hayo ni yale ambayo tumeweza kuangazia awamu ya kwanza, ni kipindi cha Deka Deka Viwanjani. Kisha tumeweza kuangalia masuala ambayo yanaendelea nchini Kenya. Awamu ya pili tutakuwa tukiangazia michuano ya ligi ya mabingwa, tujue nani amefuzu kuingia kwa awamu ya 16, nani ataingia Europa League, nani ameweza kuondolewa. Kwa hiyo makala angoje msimu ujao na kama ataweza kupata nafasi. Kipindi cha Deka Deka Viwanjani awamu ya kwanza inatamatika, tukutane kwa awamu ya pili ambapo kutakuwa na mambo mengi zaidi.
Are you building a house? Do you have an annoying leaking pipe? Do you have an overloaded socket? At Davis Hardware, we have just the right solution. We have the best deals for all your construction needs. We are located at Ongata Rongai along Magadi Road, opposite KCB Bank and behind Gulf Petrol Station at Balozi House. For more information, please call 0703 995080. Davis Hardware, more than just you need.
Karibu mtazamaji kwa awamu ya pili, kipindi cha Deka Deka Viwanjani, tukiendelea kuzungumzia maswala ya spoti haswa. Kwa hivi sasa tunaenda kuangazia ile michuano ya ligi ya mabingwa, matokeo ambayo yaliweza kuonekana usiku uliopita ilikuwa ni matokeo mseto sana. Wengi walikuwa na matumaini, lakini wengi waliweza kuzamishwa. Na tulikuwa tukiangazia mechi ambazo zitachezwa usiku wa leo, na pia tuangazia nani amefuzu, nani anatarajiwa kufuzu, nani hana matumaini ya kufuzu kwa awamu nyingi ya 16 ya ligi kuu, ya ligi ya mabingwa. Moja kwanza, hata mtazamaji niweze kukueleza yale ambayo yaliweza kutokea usiku uliopita kabla hatujaweza kuangazia timu baada nyingine ya mdadisi wangu, ni kwamba ile timu ya Lazio waliweza kutoka sare ya mabao 2 na ile ya Club Brugge, na pia Zenit St Petersburg wakaweza kuweza kushinda mabao 2-1 na ile timu ya Borussia Dortmund. Barcelona wakaweza kulazwa mabao 3-0 na ile timu ya Juventus. Chelsea wakaweza kutoka sare ya bao 1-1 na ile timu inajulikana kama Krasnodar, na ile timu ya Dynamo Kiev nao wakaweza kushinda ile timu inajulikana kama Ferencváros bao 1-0. RB Leipzig nao akaweza kuipiga Manchester United mabao 3-2, nao Sevilla ikaweza kuilaza Rennes mabao 3-1. Kwa hivyo yale matokeo ambayo yaliweza kutendeka usiku wa jana. Kwa hivyo mtazamaji, tutaka tuangalie jedwali vile linasema, tuweze kuona nani amefuzu, tuweze kudadisi, tujue ni nani ambaye ako na matumaini ya kwenda mbali na nani ambaye kwa hivi sasa atakuwa amekwama mahali. Kwa hivyo itakuwa ni muhimu sana tuweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea. Karibu mtazamaji Dan kwa awamu ya pili.
Aha.
Kwa hii awamu ya pili sasa michuano umepata matokeo vile jana kulikuwa kwa ile ligi ya mabingwa, so timu ya Manchester United ambayo iko na wafuasi wengi 3-2.
Aha. Unajua kitu cha kufurahisha kwanza, walikuwa wanacheka sana wana Arsenal wanaingia kwenye michuano ya Alhamisi, michuano ambayo hawajaizoea.
Ya Europa League.
Sasa kwanza tunawakaribisha.
Wanasema karibu nyumbani.
Hiyo ndio mashindano ambayo wamezoea, wao ndio walitukaribisha kwanza kwanza before wana Arsenal waingie kule.
Sasa
Ndio.
Sasa tuna
Unajua hii timu ya Manchester wamezoea sana wa kujiita Kings of Comeback, na siku zote sio Jumamosi.
jana wangefanya kama Jumapili.
Jana walipatana na miamba wenyewe, tuwaite hivyo. Leipzig walicheza game, naweza sema ni mchezo ambao ulikuwa wa kuridhisha. Mabao ya haraka sana. Wakiingia kwa ile mechi walikuwa wanajua ni nini wanahitaji.
Wanahitaji
Manchester wakiingia pale walikuwa wanahitaji alama moja pekee waweze kufuzu.
lakini
Kwa hivyo wengi ukiangalia wachezaji wakiingia pale kwenye uwanja ule wa Red Bull Arena waliingia wakijua ya kwamba tuna uwezo wa kupata alama moja, hata sio alama zote tatu.
wanaenda kushinda.
Alama moja itakuwa imetuhakikishia tumeingia kwenye raundi ya 16 bora. Lakini sasa nao Leipzig nia yao ilikuwa tofauti.
Na wale kwa tutawapata alama 3.
Wakajua hapa tunafunga mabao ya kwanza, dakika za mwanzo tuweze kuwachanganyisha hii timu ya Manchester ambayo imeweza yani wamezoea kuingia kwenye mchezo wakati kipindi cha lala salama, wakati ambapo hawana muda, na tuliona hivyo wakifunga mabao mawili dakika za mwisho mwisho, lakini hayakuwa yametosha.
Dakika za mwisho, dakika za mwisho. Kwa kicheza na
Ukiangalia mechi kama tatu hivi ambazo zimeweza kupita, walifanya hivyo dhidi ya Southampton wakapata alama, wakapiga West Ham dakika za mwisho mwisho, lakini jana ilikuwa tofauti sana.
wakicheza na Southampton wakarudia, kwa sababu walikuwa wamepigwa hivyo hivyo tu. Waliambiwa hapa hapa ni kwingine.
Ndiyo, hii ni michuano ya klabu bingwa barani Europa.
Kwa hivyo Manchester, welcome to Thursday Night Football, mpende msipende, tutakutana hapo, mkutane na timu ya Arsenal, timu ya Tottenham iko huko. Na hisi hamtakuwa na upweke, wenzenu wako hapo.
Najua wako na machungu, wako na machungu.
Lakini matokeo
Maana wako wanatarajia, ukiangalia hao ndo waliweza kujiweka kwenye hii hatari.
hii mtego.
Manake walipoenda kule Uturuki kucheza na timu ya Istanbul, wengi hawakuwa wanatarajia watapigwa. Hapo ndo waliweza kufanya nini, kukoroga hii nini yao
Lakini wakapigwa. Sasa tuangalie vile mechi ambazo zimeweza kwenda. Tuangalie kwanza ili kundi. Kuna kundi la Chelsea, Sevilla, hii timu inaitwa
Krasnodar
Krasnodar na Rennes. Chelsea alama 13, Sevilla 13. Hao wameingia kwa ile michuano ya awamu ya 16. Haya, hii timu inaitwa Krasnodar imeingia Europa League.
kwenye
Kwa hivyo Chelsea number 1. Chelsea wameepuka kusema kwamba kukutana na timu zenye za wasumbua, lakini tungoje leo usiku tujue watakutana na nani. Kwanza tuangalie Chelsea sasa wamepita alama 14, wameweza kupata ushindi mechi 4 na kutoka sare 2, hawajapoteza kwa hii ligi ya mabingwa. Tu kwenda mbele tuone, tukianza hiyo sasa ni awamu ya maondoano. Wewe ukipigwa nyuani utaendaje?
Msimu huu haswa wakati Walipopatia Lampard kazi, si wengi walikuwa wanatarajia ataweza kufanya jinsi ambavyo anaendeleza kile kikosi.
Lampard
Aliweza kupiga signing poa sana, manake hadi sasa ukiangalia timu ya Chelsea, ndio wengi waliweza kumsurutisha wakati ambapo waliweza kuleta Thiago Silva, lakini alileta uongozi pale katika safu ya kujilinda, na walikuwa tangia John Terry alipostaafu hawakuwa wamepata kiongozi mwingine pale katikati.
kabisa, sema uzee hapo ndio safu muhimu sana
Alafu wakaachia Gary Cahill.
kabisa.
Gary Cahill pia alikuwa defender mzuri. Lakini sasa nani angeweza kuzimba lile pengo la John Terry? Akaona ili kikosi chake kikuwe thabiti pale nyuma. Unajua sasa timu kushinda mataji ufungwe mabao machache na washambulizi wako waweze kupigia mabao.
Lazima kache kabisa waweze kufu.
Na aliweza kuleta Timo Werner, akaweza kuhakikisha ako na washambulizi karibu watatu.
Kama mshambulizi Olivier Giroud fomu imerudi
Kwa hivyo mmoja ikiwa chini atategemea mwingine pale.
kabisa.
Msimu jana alikuwa ameenda na Tammy Abraham na Olivier Giroud. Kulingana na yeye maybe hakuweza kuamini sana wanaweza mletea taji.
Kawa wawili kabisa.
Akaona ongezee mshambulizi wa tatu ambaye ukiangalia Timo Werner anaweza kuchezea pale ile line ya mbele yote.
Wale wote kabisa.
Anaweza cheza kushoto, kulia na pia katikati.
Mtu kulia kabisa.
Lakini tunamjua sana yeye ni mkali sana wakati anapocheza pale katikati.
Katikati kabisa.
Ukiangalia kila namba iko na karibu wachezaji wawili. Kwa hivyo ile competition iko pale katika klabu ya Chelsea ni hali ya juu.
Na ukiangalia Chelsea kuna depth mzuri sana kwa timu.
Ndio nasema sasa hii ndio sasa inaleta ile wanataka kila mtu anawania kupatiwa ile namba.
Hiyo
Lazima ufurahishe kocha ukiwa katika mazoezi, akikupatia ile nafasi lazima udhihirishe ni kwa nini amekupatia.
Kabisa.
Lazima umpatie matokeo ya kuridhisha.
Tuangalie kundi lingine ambalo ni kundi la F. Kuna Borussia Dortmund alama 13 wamefuzu, Lazio alama 10 wamefuzu, Club Brugge inaingia Europa League, Zenit St Petersburg wanaenda Europa League. Borussia Dortmund na Lazio. Borussia mechi 4 wameshinda, wakapoteza moja, wakatoka sare moja. Lazio mechi 2 4 wakatoka sare, hawajapoteza mechi. Borussia Dortmund tuangalie, inatoka Ujerumani. Lazio ni ya Italia. Kipi ambacho unatarajia kutoka kwa Borussia Dortmund na Lazio kwa mechi ambazo zinasonga mbele?
Ukiangalia hili kundi halina yani hakuna tofauti kubwa. Tulikuwa tunatarajia timu ya Borussia na Lazio moja yake itaweza kuongoza na ile ingine itamaliza katika nafasi ya pili, na hivyo ndivyo kulitokea.
Zifusu. Kuongoza.
Ndio.
Ukiangalia Borussia kukivurugwa vibaya wanaweza angukia Juventus. Kutavuruganaje? Hebu ikivurugwa vibaya.
Borussia hawezi angukia Juventus unless waangukie timu ya kama Barcelona ambayo iliweza kumaliza nafasi ya pili, manake Borussia walimaliza katika nafasi ya kwanza.
No, Barcelona.
Ndio.
So Lazio ndio inaweza angukia sababu hawezi kukutana sababu wanatoka nchi moja.
Ndio.
Kwa hivyo sema Lazio wanaweza kutana labda Chelsea ama akutane labda na Liverpool, ama akutane labda na Man City.
Na Liverpool,
So inategemea vile kutaenda. Tuangalie kundi la G. Tuangalie kundi lingine ambalo tuna Juventus, Barcelona alama 15 kila moja, Dynamo Kiev. Juventus jana wameweza kudhihirisha kwamba wanataka kuongoza kwa ile kundi baada ya kushinda Barcelona 3-0. Na pia Barcelona amejaribu. Ukiangalia kundi watu wameshikana alama 5-5. 15.
Yani alama ni sawa, lakini ile head to head Barcelona waliingia kule Turin wakawapiga mawili kwa mtungi, wakaingia Camp Nou wakapigwa matatu.
Lakini hao wengine
Kwa hivyo ile head to head ndio inawafanya timu ya Juventus kuongoza ikae
ndio imefanya ikae juu yao. Sababu ukiangalia goal difference, Barcelona wana 11, alafu Juventus wana bao 10.
mabao 10. Lakini siku hizi ile change yani wameleta mabadiliko.
Head to head.
Siku hizi si kuangalia wingi wa mabao, ni mimi nilikupigia kwenu, nilikupiga na mabao manga wakati tulipatana zile mechi zote nilikupiga aje.
Head imekupiga watu. Nilikupiga aje.
Sasa kama nimekupiga na kwa mabao mingi, hiyo mimi sasa ndio nitaongoza.
Haya, sasa kuna shabiki ambaye labda anajiuliza wangemshinda 2 mtungi kungeendaje? Wote huko mbili huko mbili
Sasa labda hapo maybe wangeangalia sasa nani ako na ama nani ako na mabao mengi.
kurusha shilingi. Safi. Tuangalie kundi lingine, kiko na RB Leipzig, Paris Saint-Germain, Manchester United na Istanbul. Ili kundi unaliona vipi nalo? Manchester Europa League au ni kwaheri?
Kwanza mechi ya PSG dhidi ya Istanbul iliweza kusimamishwa baada ya ile ukosefu wa nidhamu, acha mimi niite ukosefu wa nidhamu, ule ubaguzi wa rangi.
Ndio nidhamu. Racism.
Sasa hiyo mechi itachezwa leo saa 3 ya usiku. Hiyo ndio itatupatia nani atakuwa akiongoza hili kundi. PSG wakipiga Istanbul watakuwa wanaelekea hadi alama 12 pia.
12.
Watakuwa wameshikania na timu ya RB.
Ya hizi
So hizi mbili ndio zitakuwa zimefuzu. Wengi labda wanauliza na iwaje timu ya Istanbul ikipiga timu ya PSG, Manchester wako na nafasi?
Hakuna.
Sidhani, manake ukiangalia ile head to head wakati timu hizi mbili ziliweza kupatana, PSG waliweza kupiga Manchester 3-1 na nao Man U wakapiga PSG 2-1.
Manchester. Kwa hivyo hawana nafasi.
Hawana nafasi.
Kwa hivyo ni yale ambayo yaliweza kutukia kwa Champions League usiku uliopita. Kwa hivyo umesikia Manchester, tukutane huko mbele tuzungumze vizuri, sababu tutawakaribisha huko kwa mambo ya Europa League, mtakutana na wengine. Kwa hivyo kutoka Uingereza timu ambazo tunaweza sema zimeweza kuingia kwa awamu nyingine ni kwamba Liverpool wameingia, ile timu ya Chelsea wameingia kwa awamu ya 16, kwa hivyo na Manchester City, timu tatu ambazo zitakuwa zikiongoza Uingereza. Sasa timu zingine kama Arsenal, Manchester United, Tottenham watakuwa wakiongoza Uingereza kwa ile michuano ya Europa League. Kwa hiyo mtazamaji, kama ulikosa mechi hizo, nakupa nafasi uweze kutazama yale matukio ambayo yalifanyika katika viwanja tofauti chini huko Europa.
Sabitzer with an interesting ball, and that's the early goal that Leipzig wanted. And it's scored by a Manchester City player, Angelino, on loan in Germany, and he fires the German side ahead inside 2 minutes.
I was just saying about a back three that they've gone into, Leipzig, and it allows Angelino to get forward as a wing-back, and it's poor defense.
The ball did seem to go out, but it's not been given as it goes off again. He's playing really high up on this left-hand side, and he shoots. Mason Greenwood, and they've got a really good position here, Manchester United. Greenwood with the chance. And Gulácsi with the first important save for Leipzig, but that's exactly the kind of situation. Diagonal ball again to Angelino that's causing Manchester United the problems early. And it's cleared away by Scott McTominay. Here's Angelino. Coming in again for a second goal is Haidara. And Manchester United concede twice early on in Leipzig. And it's looking like a really difficult night for them in the Champions League.
Well, they're just getting overloaded in midfield, and when they've crossed the ball over, there's an overload on the back post, and it's been vital, this one. Haidara comes in on that back post free. There's two
Leipzig have been a lot slicker, a lot sharper. Breaks here for Forsberg. Oh, should have been 3-0.
It certainly should have been, Fletch. Again, that diagonal out to Angelino, and that, how can you get that amount of space to bring the ball down on the penalty spot on your own? He's gone really, and they look well drilled.
He scored for Leipzig in a season that's less than 3 months old. And we're seeing why that happens tonight, the way they play. Lots of different players pop up. It's Bruno Fernandes straight into the wall, delivered back into wall. Shaw to Greenwood, who scored at the weekend against. Free kick taken by Alex Telles, straight into the... Alex Telles with the corner, and then flicked over the bar by Mason Greenwood.
Comes across Ronaldo. Goes on the wrong angle, really.
Goal against Barcelona. What an opportunity to put the record straight. Ronaldo obliges. Yet again, he is the headline maker, and Juventus in front.
Well, it is a good penalty as well. He knows that Ter Stegen is going to throw himself one way or the other. I think he goes down the middle in the end, very near the middle. Great composure, but Juventus have deserved this. They've been there quickly. Here's the penalty. Ter Stegen goes one way. Ronaldo just gets enough height on it as well, so the trailing leg of Ter Stegen doesn't.
In Berlin.
And we haven't got the ball.
Here's Ramsey.
And all the summer talk about Lionel Messi. Dest. Nicked away by Morata. Jab four by Trincao, who's looking. Cuadrado. Oh, brilliantly finished by Weston McKennie. 2 in under 5 minutes for Juve. They're bossing this game in Barcelona.
Well, it's wonderful play to start with from Aaron Ramsey. It just gets past a couple of challenges and it just opened up everything. And then the switch, there's the ball. Centre half comes out. Both.
Messi. Turned away by Buffon. First serious action for the 42-year-old Gigi Buffon, and he's equal to the attempt.
Much time.
Messi again, corner taken quickly. Pjanic, De Jong, Griezmann, Alex Sandro, Morata.
Even when he was having that
Emerson w pole karne. Wtedy Rosjanie postawili się faworyzowanemu rywalowi, przegrali dopiero po rzutach karnych. Havertza. I zza linii bocznej rozpocznie grę Cesar Azpilicueta. Ta interwencja Emersona, Rüdiger, ale prosto pod nogi Vilheny. Vilhena nad bramką, Kepa nie musiał interweniować, ale to jest takie pierwsze. Havertz do prawej nogi, Havertz w pole karne, jest tam Abraham. Za długo, za długo. Cabella z Claessonem, dobra akcja Krasnodaru. Claesson! No i to powinno być 1-0 dla gości. Kovacic w pole karne, ale dobrze ustawiony Gorodow. To na naszych ekranach oczywiście gości Wanderson. Wanderson w pole karne. Zdąży. Przyjmuje piłkę Anjorin. Niewiele zabrakło, żeby Abraham doszedł do futbolówki. Chciał tutaj zagrać z Claessonem, ale dobrze byli w tej sytuacji. Oko ustawieni goście, ale mogliśmy się tego spodziewać. Havertz chciał tutaj z wodę minął Olsena, niedokładny teraz zagranie do Kovacicza, ale szczęśliwie Chelsea mogła utrzymać się przy piłce. Rywali z Claessonem. Havertz do Abrahama, nie ma faulu. Rozkłada ręce, nie zgadza się z tą decyzją Murat Musajew. Ramirez ładnie do Claessona, ładnie wygląda ta akcja Krasnodaru i to jest gol w 24 minucie. Goście nieoczekiwanie prowadzą tutaj 1-0, a do siatki trafia Remy Cabella. Walczy Gilmour, udało mu się odzyskać piłkę. Abraham! Patrzymy i to jest rzut karny dla Chelsea w 26 minucie. Jorginho i to jest gol dla Chelsea, 28 minuta spotkania, 1-1 na Stamford Bridge. Do Gilmora, szukają się na murawie ci dwaj zawodnicy. Cierpiał Havertz do Abrahama, tam i Abraham! Nie ma gola! Wydawało się, że Havertz mógł zagrać tę piłkę nieco szybciej, ale tak czy siak Abraham. Azpilicueta do Havertza, ale chyba do dalekiego wybicia. Kovacic, no. A brakuje w danej strefie. Ładne wstrzelenie piłki do środka. Teraz trochę zagapił się Emerson, bo tutaj gdyby Smolnikow dośrodkowanie. Nie doszedł do piłki Abraham Gilmour. Taki sytuacyjny strzał oczywiście tutaj nie mogło być do Emersona. Jest dośrodkowanie, ale karnym Cristiana Ramireza.
26-letniego Ekwador, czy on? Azpilicueta. Starał się zagrać przed pole karne do Mateo Kovacicia, ale Emerson. Zgrał piłkę Azpilicueta, jeszcze tutaj uderzenie Tamiego Abrahama, ale wszystko w Krasnodarze od tego roku po 7 latach opuścił Zenit Igor Smolnikow. Przenoszą ciężar gry na prawą stronę, jest Smolnikow. Taka odważna próba Smolnikowa, ale bardzo nieudana. Havertz z Anjorinem, teraz bardzo ciekawa piłka do Abrahama. No to było zaskakujące zagranie. Bo to, że Chelsea ma dobrą akademię, to Mounta, Jamesa, Abrahama czy Hudsona Odoi. Gilmour. Jest faulowany Billy Gilmour.
Baada ya kutazama vile mechi ziliweza kusakata usiku wa jana, mtazamaji, bado tunabaki hapo kwa ligi kuu ya mabingwa Europa, tukiangazia zile mechi ambazo zitasakata usiku wa leo. Ukiongelea kama timu ya Liverpool watacheza PSG baada ya kukosa kucheza mchuano wa jana, watacheza siku ya leo. Ajax iko uwanjani, Bayern Munich wapo. Kwa hivyo mtazamaji, tuangazie mechi baada ya nyingine kwa dakika chache hivi, kama dakika 5 hivi, tuweze kuangalia kila timu itacheza vipi na matarajio yao ni yapi. Bado niko na mdadisi wangu Adan. Kwanza tuingie kwa mechi ambazo zitachezwa siku ya leo. Liverpool wameweza kufuzu na leo wako na mechi rahisi sana tuseme. Unatarajia Klopp atatumia kikosi yake ya kwanza hapa ama atatumia kikosi cha pili aweze kuweka timu kwa sababu ya ligi kuu?
Nafikiri Jurgen Klopp huenda akapumzisha wale wachezaji wake, hasa ukiangalia ratiba ya mechi jinsi ambavyo zimeweza kujipanga.
Imeshikana.
Huu msimu huenda tukapata majeraha mingi sana. Na ndio maana sasa unaweza pata mechi kama hii, sidhani kama itakuwa na umuhimu mkubwa sana. Washafuzu na hata wakapigwa watakuwa wanaongoza bado lile kundi.
Na wahitaji kung'ang'ana. Sababu wana alama 12.
Wako na 12, Atalanta ni wa pili wako na alama kama 8 hivi.
Wana 8.
So bado watakuwa naongoza. Lakini pia ukiangalia hata kikosi cha pili cha Liverpool kikiekwa, wale ambao hawajakuwa wakipatiwa nafasi sana watafanya vizuri.
Tuangalie kama Thiago Jota alipewa nafasi moja akaweza kujionyesha kama anaweza. Kwa hivyo tutarajia kwamba kuna vijana wengine ambao leo watapewa nafasi, na tuone Origi anaweza pewa nafasi leo. Kwa mfano ukiona tu.
Huenda akapewa, manake ukiangalia timu ya Liverpool imekuwa ikikumbwa sana na majeraha, haswa juu ya mechi ambazo zinakuja karibu mechi 3 kwa wiki.
Yes. Kwa wiki.
Na kwa mchezaji ukiangalia ukipatiwa mechi kama 3 hivi pia tuseme utakuwa na uchovu, utakuingia muscle pull, sasa majeraha yatakuwa mengi.
Kuchofu utaingia, muscle pull ndio hizo.
Na ukiangalia haswa wale wachezaji ambao Liverpool inawakosa ni wengi sana, haswa mabeki pale nyuma wanawakosa kina Virgil van Dijk,
Kabisa. Ambaye tujue atarudi lini.
haijulikani. Kwa hivyo ukiangalia wako na wachezaji wengi sana ambao wanawakosa, lakini bado wanaendelea kufanya vizuri.
PSG na Istanbul. Hapa tuseme kwamba PSG wakishinda wanaongoza hilo kundi. Manchester bado hata waombe wapige nduru bado hawana matumaini. Tuangalie Man City na Marseille. Ni game ambayo inatarajiwa kuwa ngumu sana. Unatarajia kipi kutoka kwa hii mechi?
Pia hapa na ukiangalia haswa Man City, Pep Guardiola akiingia kwa hii mechi, fikra zake zitakuwa anaangazia timu ya Manchester United ambao wanapatana nao weekend na washafuzu. So unaweza pata sasa atakuwa anaangalia kikosi maybe wale ambao hawatakuwa wakipatiwa muda mwingi ndio huwa tushuhudie wakiwekwa katika mechi ya leo.
Kabisa. Wacheze. Kwa sababu Marseille wana alama 3 kwa hilo kundi. Wakipata ushindi labda Olympiacos ipigwe ndio waingie kwa Europa League. Kwa hivyo sema hata Marseille wataingia ili waweze kuomba sana FC Porto ipige Olympiacos ndio waingie ile michuano ya Europa League.
Sasa hapa ni vita ya Marseille dhidi ya Olympiacos. Nani ataingia katika michuano ya Europa League?
Ataingia Europa League. Ndio maana naona hapa hii mechi itakuwa ngumu sana kwa Manchester City. Ngumu ikiwa ataweza kutumia vijana wa
Lakini ukiangalia pia kikosi chao cha pili, huwezi sema ni butu.
ni kiko sawa.
Atakuwekea pale na kitapiga mtu.
Kikosi cha pili kigumu ni cha Arsenal bwana. Real Madrid, Borussia Mönchengladbach. Hawa wanasua wajielewi, sijui wako nini, wanapigwa huku na kule.
Sasa hili kundi ndo wengi hawako, yani limeenda kinyume na matarajio ya wengi.
Ehe.
Ukiangalia timu ya Real Madrid, hakuna mtu alikuwa anatarajia hadi sasa watakuwa wakifanya hisabati dakika za mwisho mwisho, tukipiga huyu nayo hii matokeo ikae hivi, ama huyu ampigwe, tutaweza kufuzu, ama itakuwa ni mara yao ya kwanza katika historia yao kuingia katika michuano ya Europa League.
Wako nafasi ya tatu. Ama huyu apigwe. Ehe. He. Kung'ang'ana. Hilo naona nawaona huko.
Na pia ukiangalia Borussia Mönchengladbach imekuwa ikifanya vizuri sana.
Ehe.
Inter Milan sijui huu msimu umekuwaje.
Mhm.
Manake msimu jana walikuwa wanafanya vizuri sana. Kwa hivyo ukiangalia hizi timu mbili, Real Madrid wanahitaji ushindi wa aina yoyote ule waweze kuangalia nayo timu ya Inter Milan na Shakhtar Donetsk matokeo itakuwa vipi.
Yoyote tu. Ntalan. Hapo tukisema
Manake ukiangalia Shakhtar Donetsk wakiweza kupiga Inter Milan, nao hawa wa Borussia Mönchengladbach na Real Madrid waende sare, Real Madrid watakuwa wameshuka katika michuano ya Europa League.
Sare. Hii kundi Mönchengladbach alama 8, Shakhtar alama 7, Real 7, Milan 5. Kwa hivyo tuseme hapa
Na pia Inter,
Shakhtar, kwanza tuanzie kwa Shakhtar, Real na Inter. Hawa watu wote hakuna mtu ako safe. Sababu ikiwa tuseme Inter ishinde Shakhtar watakuwa na alama 8 sawa na Mönchengladbach.
yani bado hili kundi hakuna mwenye haezi fuzu, itategemea na matokeo.
Yaani hakuna.
Manake Inter wakipiga watakuwa naomba sana Borussia Mönchengladbach na Real waweze kutoka sare ili waweze kufuzu.
Na hawa Borussia Mönchengladbach si eti wako sawa, kwa sababu ikiwa Shakhtar watashinda na Real ishinde watakuwa na alama 10 wote.
Nayo ishinde watakuwa wametoka hivi.
Kwa hivyo inamaanisha huyu ataenda Europa League.
So bado hili kundi ni ngumu sana.
Kwa hiyo tunangoja tujue kutaenda vipi usiku wa leo. Tumalize Bayern Munich na Lokomotiv.
Bayern washafuzu. Na pia wao ukiangalia, unajua siku za hivi karibuni haswa kwenye ligi wamekuwa wakipiga tu masare. Hii najua kocha wake Flick amefanyia hesabu, washafuzu. Hata Atletico wakipiga timu ya Red Bull Salzburg, ambao pia wao wanahitaji ushindi wa aina yoyote ule ili waweze kuipiga timu ya Atletico katika nafasi ya pili waweze kufuzu.
Ushindi Atletico.
Sidhani kama wataweza kufikia timu ya Bayern.
Tuseme Bayern wako safe, wameenda.
Wako safe.
Atletico, hii Red Bull Salzburg na Lokomotiv, N anaweza pita hapa yoyote.
So mechi kati ya Atletico na Red Bull
Hapo sasa ndio finali nyingine.
itakuwa finali nyingine sasa. Itakuwa mechi ambayo italeta msisimko wa aina yake. Manake hapa kila mtu anaangazia ile nafasi ya kumalizia katika nafasi ya pili.
Anataka kuingia
Mwenye atapigwa atakuwa anaingia katika michuano ya Europa League.
kwa katika Europa League.
Na uangalie Atletico watakuwa ugenini. Timu ya Red Bull watakuwa nyumbani.
Natoka nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo yale ya Manchester anaweza tukia leo. Kwa hiyo
Unajua sasa mchezo wa kandanda tunaambiwa tuongoje mpaka kipenga cha mwisho kiweze kupulizwa.
Atletico Madrid waende, tuseme Europa, Real waende Europa, Atletico back Champions, Madrid kutakalika.
Ukiangalia kuna ripoti ambazo nilikuwa nafuatilia sana kutoka kule Uhispania. Zinasema iwapo Zinedine atapoteza mechi ya leo, huenda kazi yake itakuwa kwa katika imening'inia tu, Ama atakuwa amepoteza kazi yake.
Ya leo.
Ndio.
Kwa hivyo ni yale mtazamaji ambayo yameweza kutokea kwa ligi ya mabingwa, mechi ambazo zilichezwa jana, nimekueleza zile ambazo zitaweza kuchezwa leo. Tumekuambia ni nani ataenda, nani anatarajiwa kutoka, makundi gani ambayo yako na ugumu sana kwa siku wa leo. Mtazamaji, awamu ya pili inatamatika, tukutane kwa awamu ya tatu.
Karibu mtazamaji kwa awamu ya tatu ambayo ni awamu ya mwisho. Awamu hii mtazamaji, tunamalizia zile transfer rumors ambazo zinaendelea na ile masaibu ya Paul Pogba kwa Manchester United, na pia tutakuwa tukiangalia ile clip ya mwisho kama kawa Deka Deka zinajikwanga ili nito funny clip. Siku ya leo tunaangazia ndugu wawili ambao wanacheza soka lakini wengi hawafahamu. Kwa hivyo ni yale ambayo tutakuwa tukiangazia siku ya leo, kwa sababu wengi walisema tuweze kurudia baada ya kuicheza siku ya Jumatatu. Wengi walisema tuweze kurudia, wajue je ni nani anacheza. Kwa hivyo mtazamaji, wewe ndiye boss wetu, ndio maana tutarudia hiyo makala ya Jumatatu ya ndugu wawili ambao wanacheza soka. Kwa hivyo kwa hiyo mtatu mtazamaji, tutakuwa tukiangazia mambo ya transfer rumors ambazo zinatarajiwa, sababu ukiangalia kuna wachezaji kama kina Ozil, kuna Kepa, kuna Vasquez, kina Romero bado wako wananing'inia kwa zile timu ambazo wapo. Kwa hivyo pia unaweza endelea tu kuwasiliana nami kwenye mtandao wa kijamii Facebook Deka Deka Viwanjani, au tafuta Nahodha Dani Kaunda ama Riverside TV KE, ama Twitter tafute @TV Riverside ama @DanKaunda ili tuweze kuwasiliana. Tukimalizia awamu ya mwisho Dan, tuangazie masaibu ya Paul Pogba, kwa sababu kwa hivi sasa agent wake amesema huyu jamani kama Manchester hajatulia.
Aha. Paul ukiangalia bado ni mchezaji mwenye haiba ya aina yake, kiburi ndio huwa inamsumbua.
Lakini kiburi inamsumbua.
Na sasa ukiangalia timu ya Manchester, sidhani kama ana umuhimu wote kwa sasa.
Anana.
Wamepata ile engine ambao walikuwa nataka. Kivyangu hadi sasa Bruno Fernandes, kama kuna sajili Manchester walipata ni Bruno.
Ana uwezo huyu jamaa ni Bruno.
Huyo jamaa hata weekend ilidhihirika. Walikuwa na struggle juu alikuwa hakuwa ameanza, lakini wakati alipoingia katika kipindi cha pili aliweza kubadilisha mchezo wa Manchester.
Hayuko. Mambo ilibadilika.
Kwa hivyo ile ni engine ya Manchester. Wengi walikuwa wanategemea sana Paul. Akiumia wanaona ni kama timu imefifia, lakini kwa sasa akuwe ndani katika kikosi cha 11 wa kwanza, akuwe kwa bench saa hii sidhani kama wanamtegemea sana, hawamtegemea.
Timu inayumba. Lakini kwa sasa
Yaani zile huduma zake katika timu ya Manchester ukilinganisha na kile kiwango cha mshahara ambao wanapokea, sidhani kama zinalingana.
hazihitajiki kwa sasa. Ni mingi. Tukiendelea tuingie Arsenal. Ozil saizi kwamba kuna ile klabu ya Fenerbahce inamhitaji huenda mwezi ujao kaenda au msimu ukisha. Yeye mwenyewe aliweza kusema kwamba ana matumaini ya kwenda timu nyingine. Kulikuwa na madai kwamba huenda Mikel Arteta akaanza kumtumia huyu masaibu ya huu jamaa ambaye ni creative midfielder, mchezaji mzuri sana. Wewe unaona mwelekeo wa Ozil ni upi katika soka ya sasa?
Mesut Ozil na tuseme ana mapenzi na timu za Uturuki, na kuna siku ambayo alijitokeza akasema karia yake ikikuja kumalizika, yeye huenda akastaafu akichezea timu za Uturuki.
Tishia Uturuki. Sababu ni kwao.
Fenerbahce kwa muda mrefu amekuwa akihusishwa na kujiunga na hii timu ya Fenerbahce, lakini saa hii jinsi mambo yanavyokaa, unajua kandarasi yake pia inaelekea kutamatika na timu ya Arsenal msimu huu, mwisho wa msimu huu, na sidhani kama ataongezwa, hasa ukiangalia kumekuwa na marubano kati yake na ule uongozi wa timu ya Arsenal.
Mwisho wa msimu huu.
Maanake siwezi sema ule uamuzi wa Mikel wa kumwacha nje ya kikosi ni yeye aliweza kuamua.
Si Arteta unatoka kutoka timu.
Huwezi acha mchezaji mbunifu kama Ozil nje ya kikosi ili hali kwa sasa
Ni star. Unamhitaji.
timu ya Arsenal haina creative midfielder hata mmoja.
Ndio maana Aubameyang anahangaika kupata mabao, Lacazette anahangaika.
Ukiangalia wako na ule ukame wa kupata magoli.
Aha.
Timu ndio uko na wachezaji 11 na ukiweka mtu pale atakuchezea, lakini ukiangalia lazima timu ikuwe na engine kama venye nimekutajia Bruno.
Kuna mwenye anabadilisha. Aha.
Anapiga maassist na kufungia mabao, lakini pia ile form ya Mesut ilikuwa imeanza kufifia. Kosa ambalo timu ya Arsenal iliweza kufanya ni kutoleta mchezaji mwingine ambaye anaweza ziba lile pengo, ndio alafu wakamweka nje.
Ya Ozil.
Hata mimi kama mtu unajua sasa mchezaji wakati anaponyimwa ile nafasi ya kucheza huwa afurahii, na sana sana huwa anaanza kuangazia kuondoka ile timu Ama waweze kuongea na kocha aone kama ataweza kurudishwa katika kikosi cha 11.
Inakuwa Chelsea ya kwanza. Lakini sasa hivi anafanya mazoezi na ile kikosi ya vijana wa chini ya umri wa miaka 23.
Hiyo ni kama heshima, ni kushusha ile hadhi yake.
Unaona inamfaa kweli hiyo hadhi yake.
Manake huyu ni mchezaji ambaye ameshinda mataji, kombe la dunia ako nalo, michuano ya klabu bingwa ako nayo, kama ni kule La Liga ameweza kushinda mataji na timu ya Real.
Kombe la dunia ameshinda. Kabisa. Akiwa na Real.
Yaani sidhani kama kuna kombe ambalo hajaweza kuliguza.
Amebeba FA akiwa Arsenali zaidi ya mara tatu.
Ndio.
Kwa hivyo ni mchezaji kiwango chake kimeshushwa sana.
Ndio.
Tuangalie kipa mtundu Kepa Arrizabalaga. Kocha wa Chelsea Frank Lampard anasema atamwachilia tu sababu haoni maana ya mchezaji. Arrizabalaga tangu aingie Chelsea amesaidia Chelsea kivipi kwa maoni yako? Sababu ni kama kocha Lampard sana anaona ana muhimu kabisa kwa timu yake.
Ukiangalia timu ya Chelsea, Kepa Arrizabalaga ujio ama kuingia kwake Chelsea ni kama signing ile tunasema ile ya dakika za mwisho mwisho, wakati ambapo waliweza kumpoteza Thibaut Courtois alipoelekea Real Madrid.
Sababu ilikuwa 71 million pound. Hawa Real Madrid.
Sasa ni kama waliona hawana muda na ile option maybe walikuwa wanataka maybe kuangalia ama goalkeeper wengine hawakuwa nao, manake muda ulikuwa ushapita.
Ushaisha, ushapita sasa
Wakaona acha tukimbilie huyu ambaye ako hapa karibu.
ako tayari na wakauziwa bei mbaya
Msimu wa kwanza alikuwa anacheza vizuri, lakini sasa unajua kuna wakati mwingine sasa unapatanga mchezaji anapitia muda mgumu, unapata sasa ile confidence yake pia inarudi chini.
kwa timu inapungua.
Hiyo ndio iliweza kumkuba Thibaut Courtois. Na pia sasa wakakuwa hawana backup ya goalkeeper ambaye anaweza chukua ile nafasi.
Anaweza mpea pressure kwa hiyo namba.
Juu Caballero tunamjua tu akiwa enzi zake kule Man City akichezea timu ya Argentina, si goalkeeper ambaye pia Chelsea wangeweza kumtegemea. Ndio maana sasa wakaenda pale katika ligi ya Ufaransa wakachukua Mendy. Na saa hii ukiangalia ameanza ile life yake, maisha ya pale London yameanza vizuri sana.
Tukimalizia, mchezaji anaitwa kama Fabinho anacheza Liverpool. Liverpool amesema amefurahishwa sana mchezo wake, watamwongezea mkataba. Unaona kijana future yake itaishia Liverpool ama huenda akanyakuliwa na zile timu kubwa, sababu wakati sasa hivi mchezo wako ameonyesha mchezo mzuri.
Jurgen Klopp ukiangalia signing zake zinakuanga, yani akileta mchezaji anaangalia kiwango chake, lazima yani alete tofauti akiingizwa kwa timu.
Mchezaji anajua ni future
Fabinho yeye ni midfielder mzuri sana pale kiungo cha kati, anakuchezea vizuri na anapatia wale maattackers wa Liverpool ile freedom ya kuenda mbele, manake ni kiungo wa kulinda ile safu ya ulinzi.
kabisa.
Ukiangalia ukisikia matamshi kama yale, amefurahishwa ama ameridhishwa na mchezo wake, ni kuonyesha bado anaheshimika katika kile kikosi cha Liverpool.
Ama ameonyesha uwezo.
Ndio.
Tumalizie ati Barcelona, unajua Barcelona wanafani sana, wanataka Mustafi. Hizi ni rumors ama ni kitu inaweza fanyika? Kwa maoni yako, umemfuatilia Shkodran Mustafi, umejua mchezo wake, unaona anaweza fit Barcelona?
Mustafi ukiangalia wakati alipojiunga na timu ya Arsenal, matumaini yalikuwa juu sana haswa katika kwa mashabiki wa Arsenal, lakini kiwango chake hakijaweza kuimprove, hatujaona majaribu yake. Timu ya Barcelona ukiangalia kwa sasa, mimi naweza sema ule uongozi pia nitaulinganisha tu na huu wa Arsenal.
Tumevurugika, hakuna tofauti.
Manake pale katika ligi ya Uhispania wanashikilia nafasi ya 9, alama ni 14.
Hey. 4 Arsenali 13, nafasi 15
Hatujawazoea, ndio, hatujawazoea kuwa hapo.
kuwa hapo.
Alafu kimimi Ronald Koeman hakuwa anastahili ile kazi. Ndio alifanya vizuri na timu ya Uholanzi, lakini timu ya Barcelona hakuwa ukiangalia zile tuseme, unajua kila kocha anakuanga na system yake na filosofia.
Imemshinda.
Alafu wakati alipoingia timu ya Barcelona aliweza kuachilia Luis Suarez. Hakuna replacement.
Makosa, makosa.
Suarez pale katika timu ya Atletico anafunga mabao vizuri sana.
Vizuri, anacheza vizuri, hata akiwa Liverpool alikuwa anang'aa.
Sasa timu ya Barcelona inategemea Pedri na kuna mwingine Trincao. Hao ukiangalia ni makida wadogo sana. Miaka 18, miaka 19.
Hawezi beba timu.
Messi wakati alipojiunga na timu ya Barcelona, Ronald Koeman alisema anataka kutengeneza kikosi Yani akiangazia sana mchezaji Messi. Messi saa hii ana umri wa miaka 33. Huwezi niambia utajenga kikosi na Messi.
Ala. Hawezi
Huyo ni mchezaji ambaye saa hii anaelekea kustaafu.
kusaafu.
Hata afadhali angesema yani kikosi chake atakiunga akipitia maybe tuseme mchezaji kama Ansu Fati. Ansu Fati ako na maisha, na ukiangalia ni talanta ambayo itakuja kung'aa katika siku za usoni.
Yes. Itakaa
Kwa hivyo ukiangalia kile kikosi ni ile transition. Ukiangalia ni wazee sana.
ndio bado
Ukiangalia kina Sergio Busquets, Alba pale, Messi ni 30 plus miaka.
wazee kweli.
Kwa hivyo wakae chini waangalie ni wapi kunaenda vibaya. Ile akademia La Masia, ile ya Barcelona, walikuwa wamezoea sana kila msimu wanaleta vipaji ambavyo vinainuka kule.
Ya Barcelona wanatoa
Naona sasa ni kama wamerudi kule, maanake unaona wana Pedri, wana Trincao, wana Ansu Fati, lakini hawako wameanza kuangazia hivyo. Wametumia pesa mingi sana katika usajili wao. Kuna Ousmane Dembele, hakuna kitu amefanya, kazi yake ni majeruhi tu.
Kafanya
Ukiangalia kuna Philippe Coutinho, wakamsajili alafu wakampeleka on loan, kijana ambaye walimleta kwa pesa mingi sana.
hakuna walon tena wakamrudisha.
Kwa hivyo ni ile ile tu system yao iweze kukaa chini waangalie ni wapi wanaenda vibaya.
Kwa hivyo haya ni yale mtazamaji tumeweza kuangazia siku ya leo, ikiwa ni Jumatano. Natumai umeweza kupata burudani, umeweza kufahamishwa na umeweza kujua yale ambayo yanaendelea kwa ulingo wa michezo duniani kote. Kwa hivyo vya awamu ya tatu tunatamatishia hapo. Mwisho kabla hujaondoka, Dan, maneno yako ya mwisho kabla hujaondoka, ama ujumbe ambao ungependa kupeana kwa labda viongozi wa soka ama yeyote tu, tuambie. Karibu.
Kwanza nashukuru sana kwa kunipatia hii fursa tuweze kuchambua mawili matatu kuhusu michezo. Pia imekuwa long time sana wakati wa mwisho kupatana.
22 years ago.
Hadi naona sasa sijui kenye unakula unisaidie pia mimi unipatie hiyo siri.
Spinach omena.
Unipatie hiyo siri pia mimi niweze at least mwili wangu uweze kupanuka kidogo.
Tutaongea kando hiyo.
Haya masuala ya spoti Kenya naweza sema ni serikali iweze kuwa makini sana. Ukiangalia kule barani Europa wanachukua mchezo wa soka kama kazi, si ati unaifanya kwa wakati wa leisure time.
Kazi. Party time.
Hapana, hii ni kazi. Na wakati mchezaji anaingia pale anajua pia nimeenda kazi, sina ile ati unasema soka imekuwa side hustle. Kwa hivyo tuchukulie michezo ikiwa kwa tuseme kwa maana, tuitilie maanani sana. Ndio.
Kwa hivyo ushasikia yale ambayo ameweza kuzungumzia kuhusu michezo Kenya, tuweze kuchukulia michezo maanani. Kwa hivyo mtazamaji, kabla sijafunga kabisa nakupa nafasi uweze kutazama wale wachezaji ambao nimekuambia ni mchezaji na ndugu yake. Je, unajua kama mchezaji kina Romelu Lukaku kuna ndugu yake anacheza, Eden Hazard pia kuna ndugu yake, kuna wachezaji kama wengine wanacheza na ufahamu kama ndugu zake wanacheza. Nakupa nafasi utazame, nikirejea nitakuwa nafunga kipindi.
Baada ya kutazama vile ndugu wanacheza, ndugu wawili ambao wanacheza soka, natumai kwamba sasa itakuwa ni vizuri sana ushawafahamu wote, na kama utakuwa na swali lolote mtazamaji, unaweza wasiliana nami kwa ile mtandao wa kijamii niweze kufahamisha wengine ni akina nani, sababu wako wengi sana ambao wanacheza ndugu na ndugu zake wanacheza. Kwa hivyo hapo natamatisha kipindi cha Deka Deka siku ya leo ya Jumatano. Tukutane Ijumaa masaa kama haya, na kutakia wiki njema. Natumai kwamba utakuwa umejitunza vizuri sana. Jiepushe na corona, tukutane usiku sababu wewe ni wa muhimu sana. Na hiki tunaweza jiepusha, kuna tiwezi, unaweza, uwezo unao. Tukue na wakati mwema, tujali wenzetu kwa sababu ni kazi, yani ni it's our responsibilities to be safe. Tukutane Ijumaa.